Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Polisi wa California nchini Marekani wamesema mtu mwenye silaha aliyewaua watu 12 nje ya baa aliwahi kuwa katika jeshi la wanamaji. Mwanamke Mkristo wa Pakistan aliyetuhumiwa kuikashifu dini amefichwa, lakini serikali inasema yungali nchini. Nchini Kenya utashuhudia michoro iliyoandaliwa na msanii Michael Soi inayohoji nafasi ya China barani Afrika.
Na michezoni, Wakenya wapokonywa pipi mdomoni baada ya kubahatika kuingia kombe la wanawake la taifa bingwa Afrika. Sasa CAF yabadilisha uamuzi huo na kurejesha Equatorial Guinea badala yake.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Polisi huko California wamemtambua muuaji ambaye aliwaua watu 12 katika baa moja nje ya Los Angeles kuwa ni mwanajeshi wa zamani katika jeshi la wanamaji la Marekani. Msemaji mmoja wa polisi Geoff Dean alisema Ian David Long aliyekuwa na umri wa miaka 28 inaaminika alijipiga risasi mwenyewe. Nia ya mauaji yake katika baa ya eneo la Thousand Oaks haijulikani. Afisa mmoja polisi ni miongoni mwa watu waliouawa. Watu wengine wasiopungua 10 nao pia wamejeruhiwa. Chama Omar Matata anatuarifu zaidi.
Waliogopeshwa na kushtushwa mno, hawa walikuwa baadhi ya wale walionusurisha maisha yao. Utekaji wao usiku wataukumbuka milele.
Ilikuwa nusu otomatiki, angeweza kufyatua risasi nyingi kadri angeweza. Bunduki ilipotiwa risasi tena, hapo ndipo tulipowaondoa watu na sikutizama nyuma.
And we didn't know what was going on. And then
Na hatukujua kilichokuwa kikitokea, na tulisikia milio zaidi ya risasi, na halafu binadamu hao wa ajabu waliruka tu na kuanza kuvunja madirisha, na kila mtu alisema tu ruka, kwa sababu tulinasa kabisa upande huo, na kwa hiyo tuliruka kutokea ghorofa ya pili hadi chini ili kuweza kujinusuru.
Ulikuwa ni usiku wa wiki wenye matukio mengi katika baa ya Borderline na Grill, usiku wao wa kucheza muziki wa Kimarekani wa kijijini aina ya country, wakati mtu mwenye bunduki aliyevaa nguo nyeusi aliingia na kufyatua risasi. Polisi walichukua hatua kubwa.
Sergeant Ron Helus.
Inaelekea kama wamempata mtu anayefanana na mshukiwa ndani ya jengo.
Hatimaye ilithibitishwa mshukiwa huyo aliuawa, lakini pia afisa mmojawapo wa polisi wa kwanza kufika hapa aliuawa. Sergeant Ron Helus alipigwa risasi mara tu alipopita mlangoni.
Sergeant
Sergeant alikufa hospitalini yapata saa moja iliyopita. Ninasema tu huenda ilikuwa gaidi, kwa sababu huko ndiko sote tuendako siku hizi tunapokuwa na ufyatuaji mwingi wa risasi kama huu.
passed away at the hospital about an hour.
Hakuna sababu ya kufanya hivyo wakati kunapotokea kifo cha kutisha kama hiki.
I only mentioned might be terrorists because that's where we all go these days when we have multiple shootings like this.
Sina kitu cha kunisababisha mimi kuamini au shirika la upelelezi FBI kuwa kuna uhusiano wowote ule na ugaidi hapa.
There's no reason for it, and we have this horrific death. I have nothing to lead me to believe or the FBI that there is any terrorism link here.
Mtu aliyefanya mauaji haya ametambuliwa sasa. Jina lake ni Ian David Long, aliyekuwa na umri wa miaka 28, ambaye inaaminika alijiua mwenyewe. Lakini jinsi gani ya kuzuia mauaji haya ya watu wengi ni swali Marekani inaelekea haiwezi kulijibu. Chama Omari Matata, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Ajali ya basi nchini Zimbabwe imeua takriban watu 47. Ilitokea katika barabara kuu ya Harare Mutare kuelekea mashariki mwa mji wa Rusape. Polisi wanasema ilikuwa inasafiri kuelekea Zambia wakati dereva aliposhindwa kulidhibiti. Rais Mnangagwa ameelezea ajali hiyo kuwa janga la kukatisha tamaa kwa taifa zima.
Mamia ya vijana wa Kiisrael wanaoishi karibu na mpaka wa Gaza wameandamana kwa siku 5 kwenda bungeni kupinga ukosefu wa usalama wao. Rais wa Reuven Rivlin alikutana na wanafunzi kuwaunga mkono. Kumekuwa na hali tete mpakani katika miezi ya karibuni. Wanafunzi wanasema familia zao mara kwa mara zinalazimika kukimbilia hifadhi kukwepa makombora. Zaidi ya nyati 400 wamezama kwenye mto katika mpaka kati ya Botswana na Namibia. Taarifa za awali zinaeleza kuwa wanyama hao walikuwa wakifukuzwa na kundi la simba wakati wanachunga katika upande wa Namibia. Taarifa za serikali ya Botswana kwenye Twitter zinasema wengi wao walikanyagana na kutumbukia ndani ya mto Chobe. Mwanamke Mkristo wa Pakistan ambaye mashtaka yake ni kuikashifu dini yalifutwa juma lililopita ametolewa gerezani. Asia Bibi alikuwa kifungoni kwa miaka 8 na sasa inaarifiwa kuwa amefichwa pahala pasiri mjini Islamabad. Kesi yake ilipofutwa, Waislamu wenye msimamo mkali walifanya maandamano sehemu mbalimbali za nchi wakidai auliwe. Lakini tangu wakati huo nchi kadhaa zimejitolea kumpa hifadhi. Aisha Yahya anaeleza.
Watu wa msimamo mkali wa kidini wanajua wanayotaka yamfike Asia Bibi. Ingawa mahakama makuu yamefuta kesi yake, lakini bado wanashikilia kuwa amekosa na anafaa kuuliwa. Juma lililopita walichochea maandamano ya fujo hadi serikali ya Waziri Mkuu Imran Khan ikaridhia kumzuia Asia Bibi asiondoke nchini. Hata hivyo, baadhi ya ripoti zinasema serikali imeonyesha mwenye nguvu ni nani.
This is really a big deal. It's very risky.
Hili ni jambo kubwa, ni hatari, lakini nafikiri saa zinazofuata zinaweza kuwa muhimu na mtibuko nchini Pakistan. Waandamanaji wale wale wa kidini walioingia mabarabarani juma lililopita wanaweza kurudi tena.
Asia Bibi ambaye jina lake kamili ni Asia Nurin ana watoto watano. Amekuwa akisubiri kunyongwa kwa miaka 8 tangu aliposhtakiwa kwamba ameitusi dini wakati akizozana na majirani zake. Walimtuhumu kuwa alimtusi Mtume Muhammad. Hilo amelikanusha siku zote. Yeye anatoka jamii ndogo ya Wakristo, akalengwa na makundi ya Kiislamu ya Pakistan. Sasa wanaharakati wanaotetea haki za kibinadamu wanataka serikali ijibu.
Sio kwamba maisha ya mtu mmoja tu yako hatarini. Hii ni kuhusu katiba yetu kusailiwa, dini ya taifa kusailiwa na jinsi taasisi zetu zinavyofanya kazi na msingi wa sheria na utangamano kusailiwa, na sisi hatukubali hayo.
Asia Bibi ametoka katika gereza hii na wakuu wanasema hivi sasa yuko pahala pasiri na salama mjini Islamabad hadi kesi yake itapomalizika. Hiyo kesi yake bado ni mtihani mkubwa kwa demokrasia ya nchi. Aisha Yahya, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Polisi wa California nchini Marekani wamemtaja mtu aliyewaua watu 12 katika baa nje ya mji wa Los Angeles kuwa ni Ian David Long mwenye umri wa miaka 28, ni mwanajeshi wa zamani wa kikosi cha wanamaji. Inaaminiwa kwamba baadaye alijiua mwenyewe. Viongozi nchini Pakistan wamekanusha madai kwamba Asia Bibi, mwanamke wa Kikristo ambaye aliondolewa hukumu ya kifo na mahakama ya juu zaidi nchini humo kwa kosa la kuikashifu dini, ameachiwa kuondoka nchini. Waislamu wenye msimamo mkali walipinga vikali kuondolewa hukumu aliopewa. Inaarifiwa kuwa nchi kadhaa zimejitolea kumpa hifadhi. Moja ya changamoto za upasuaji wa ubongo ni namna ya kuuondoa uvimbe wa saratani kutoka kwa mgonjwa bila kuathiri uwezo wake wa kuzungumza na kazi nyingine za ubongo. Lakini sasa wanasayansi katika chuo kikuu cha Cambridge wametengeneza kifaa kinachoweza kutengeneza ramani ya ubongo wa mgonjwa na kuwaongoza wapasuaji kwa kuonyesha kazi ya sehemu ya kila ubongo. Dina Gahamanyi anasimulia zaidi.
Miezi michache iliyopita, bila ya kufahamu, Ben Rush alipoteza fahamu akiwa kitandani. Walimpata na uvimbe mkubwa unaoonekana wazi kwenye scan. Huenda ulikuwa unakuwa bila yeye kufahamu, na ana umri wa miaka 29 tu. Miezi michache baadaye, daktari wa upasuaji Thomas Santarius anauondoa, huku Ben akiwa macho na anaweza hata kuzungumza.
Akitumia kifaa cha kielektroniki, Thomas anaweza kuzima baadhi ya sehemu za ubongo wake zisifanye kazi.
Oh, I see, that's interesting. And if I go here,
Kutokana na kwamba Ben hawezi kuhesabu, inamaanisha kuwa sehemu inayoathiri kuongea imezima.
going here.
Kwa hiyo Thomas hatoiondoa. Lakini si kuwa macho kunakofanya upasuaji huu kuwa wa kipekee. Yora Eres si daktari, ni mwanasayansi wa ubongo. Ni vigumu kutumia kipimo hiki wakati haufanyi upasuaji huu. Kwa kuulazimisha ubongo wa Ben kufanya mambo mbalimbali, wanasayansi wanabuni ramani yenye maelezo zaidi juu ya matumizi itakayowasaidia wanasayansi kuamua hatimaye ni nini watoe na ni nini wabakize kwenye ubongo. Mbali na chumba cha upasuaji, Thomas anajaribu kifaa kingine. Hatimaye kitatumiwa wakati wa upasuaji kutambua ni nini kila sehemu ya ubongo inafanya.
Kama mgonjwa mmoja ana kazi za kutumia viungo vya mwili, kama kile anachotaka ni kusogea, tutaweza kumfanyia vipimo kwa kuzingatia hili.
Wiki ya tatu baadaye, Ben anaendelea vizuri sana.
Ukipata maisha zaidi tena, lazima ufanye mengi badala ya kukaa na kuanza kuwa na wasiwasi.
Yeye na mkewe Lucy wanafahamu kuwa hatimaye uvimbe utarudi, lakini hadi wakati huo huenda kifaa hiki kinaweza kuwa kimeleta mabadiliko ya upasuaji wa ubongo kwa wagonjwa wenye umri mdogo wenye saratani isiyotibika, lakini wana mengi ya kufanya maishani. Dina Gahamanyi, BBC.
Mabomu ya kufichwa ardhini yaliyotegwa na Boko Haram yamesababisha vifo vya mamia ya raia wa Nigeria. Hayo ni kwa mujibu wa utafiti uliofanywa hivi karibuni. Leo tunaangazia ukubwa wa tatizo hili nchini Nigeria na kutathmini juu ya idadi ya mabomu ya aina hii kote ulimwenguni. Flora Harrison ana maelezo zaidi.
Kaskazini mashariki mwa Nigeria ni eneo ambalo lina maelfu ya mabomu ya kufichwa ardhini, vipulizi vinginevyo vya kutengenezea baada ya muongo mzima wa mapigano katika eneo hili. Kundi la Kiislamu la Boko Haram linaendelea kuishambulia miji na vijiji na kuwateka nyara mamia ya wasichana wa kike shuleni, maarufu zaidi wakiwa wale wa kutoka mji wa Chibok mwaka 2014. Idadi ya watu waliouawa na kujeruhiwa kwa mabomu na vipulizi nchini Nigeria imeongezeka sana. Na vipulizi nchini Nigeria imeongezeka sana kulingana na utafiti wa shirika la Mines Advisory Group. Waliokufa katika kipindi cha miaka miwili iliyopita ni watu 160 na mamia walijeruhiwa. Na hili ni jambo linalojitokeza kote duniani. Kulingana na sheria za kimataifa, wakati mabomu yanategwa ardhini, wahusika wanatakiwa kutumia ramani ili baadaye waweze kuyaondoa kwa njia salama. Lakini mara nyingi ramani hazitumiwi au hupotea, na utaratibu wa kuyaondoa mabomu huwa ni jambo la polepole mno na hatari. Mwaka 2016, shughuli za kuyaondoa mabomu zilifanywa na mashirika ya misaada kama lile la taasisi ya Halo. Yalifanikiwa kuangamiza mabomu 200,000 duniani yaliyokusudiwa kuangamiza binadamu na mengine 20,000 yalitazamiwa kuangamiza magari. Lakini hii ni hatua ndogo ya tatizo kubwa zaidi. Inakadiriwa bado kuna mabomu milioni 110 yaliyofichwa ardhini na mengine mengi yanaendelea kufichwa kila mwaka katika maeneo ambayo yana mizozo. Katika kipindi cha mwaka mmoja, watu 8,000 huuawa au kujeruhiwa, wengi wakiwa ni watoto. Idadi hiyo ni sawa na mtu mmoja kuuawa au kujeruhiwa kila siku, kila saa. Idadi hiyo imeongezeka hasa kutokana na vipulizi vya kujitengenezea vinavyohatarishwa na makundi ambayo si vikosi vya serikali na ambao kwa kawaida hawahifadhi kumbukumbu ya mabomu hayo yamefichwa wapi. Mwaka 2016 uliandikisha idadi kubwa zaidi ya vipulizi vya kutengenezea nyumbani. Inaelekea hili si tatizo ambalo litakomeshwa hivi karibuni. Kulingana na kasi ya hivi sasa, kuondoa mabomu hayo itachukua muda kama miaka 500 kuondoa mabomu na vipulizi vilivyofichwa ardhini kote duniani. Flora Harrison, BBC.
Na baadaye michezoni, Arsenal wachonga meno, Gunners hao wanawakaribisha Sporting nyumbani kwa lengo la kuwatafuna ili kuendeleza ushindi wao wa kundi. Dayo Yusuf atakuwa hapa na habari hii na zaidi. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na sasa moja kwa moja viwanjani na Dayo Yusuf. Karibu Dayo.
Asante sana Zuhura. Naam, huu ndio mwisho wa safari. Didier Drogba anafunganya virago vyake rasmi leo kutoka soka ya kulipwa.
Mchezaji huyo kutoka Ivory Coast na bingwa wa miaka mingi wa Chelsea amecheza soka ya ngazi ya juu kwa zaidi ya miaka 20. Kwa sasa akiwa na miaka 40, anatarajia kumaliza ngoma yake kwa kishindo. Hata hivyo, akipata ushindi katika au klabu yake ya Phoenix Rising ambayo inacheza fainali ya ligi ya ngazi ya pili nchini Marekani. Yeye pia ni mmiliki wa klabu hiyo. Baada ya kizaazaa cha jana kombe la klabu bingwa Ulaya, ambapo ushindi wa Man U dhidi ya Juventus umezua gumzo kubwa mchana wa leo. Kombe hilo basi linapumzishwa na tunajitosa kombe la Uropa. Arsenal wanatafuta kwa udi na uvumba kujitengea nafasi yao katika mchujo wa ligi ya Ulaya wanapowakaribisha Wareno Sporting Lisbon nyumbani Emirates. Kufikia sasa Gunners wamepata ushindi katika mechi zote tatu za kundi lao E. Ushindi mmoja tu mwingine utawahakikishia kumaliza juu katika kundi hilo wakiwa bado na mechi mbili zimesalia. Kiungo cha kati wa Chelsea naye Eden Hazard yumo katika mtanange wa leo wakisafiri Borisov. Nyota huyo amekosa mechi zao tatu kabla ya kujaribiwa kama sub katika mechi yao ya ushindi dhidi ya Crystal Palace katika ligi kuu ya England Jumapili iliyopita. Zikiwa zimesalia siku 9 pekee kabla kuanza mashindano ya shirikisho la soka la Kenya KFF limefungiwa milango ya kuingia kombe la taifa bingwa Afrika kwa wanawake baada ya shirikisho la soka CAF kuirejesha Equatorial Guinea katika shindano hilo. Mnamo mwezi Oktoba, Guinea waliondolewa na CAF kwa kosa la kumchezesha mchezaji asiyeruhusiwa, lakini Jumatano CAF ikaamua kubatilisha uamuzi huo kufuatia rufaa kutoka kwa nchi hiyo. Lynn Wachira anaripoti kutoka Nairobi.
Uamuzi wa shirikisho la soka barani Afrika kuirejesha Equatorial Guinea kushiriki mashindano ya wanawake barani Afrika limewashangaza wengi sana, haswa ikizingatiwa ni wiki moja tu kabla ya michuano hii kuanza, na pia ni siku ambayo Harambee Starlets ilicheza mechi ya kirafiki dhidi ya Ghana jijini Nairobi. Hii leo shirikisho la soka hapa nchini lilitafuta suluhisho la haraka ili kutatua tatizo hili kupitia mahakama ya michezo. Kupitia habari iliyotolewa na shirikisho hilo la Kenya, timu ya Starlets itaendelea kufanya mazoezi ikipania kuchuana na Zambia katika mechi ya ufunguzi Jumapili ijayo. Timu hii pia itaendelea kufanya matayarisho kuchuana na Mali katika mechi ya kirafiki siku ya Ijumaa na Jumamosi hapa jijini Nairobi pia. Uamuzi huu wa CAF umekosolewa haswa kwa sababu unaonekana kwenda kinyume na uamuzi wa shirikisho la soka duniani FIFA ambao waliwapiga marufuku Equatorial Guinea kushiriki mashindano ya dunia. Mashindano ya bara Afrika yatatumika kufuzu kwa mashindano ya dunia, na iwapo timu ya Equatorial Guinea itashiriki, basi patakuwa na utata zaidi. Lynn Wachira, Nairobi.
Naam, tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu na ni kuhusu Kenya kuondolewa katika michuano hiyo ya AFCON ya wanawake, na Mimwani Kenneth anasema ni hatua mwafaka, bila shaka itakuwa fundisho kwa mataifa mengine. Vilevile Innocent Judisa anasema kwamba shirikisho la soka Afrika halijatenda haki hata kidogo. Kenya wameshajiandaa, wapeni nafasi, ni haki yao. Bab Jovan yeye anasema katika ukurasa wa Facebook, kwa kiasi fulani italeta umakini kwa wote walio na dhamana katika mpira na michezo mingine. Naye pia kumbuka, unaweza kuwasiliana nasi kupitia Twitter katika handle yetu. Ni hayo tu katika michezo. Kwako Zuhra.
Shukran sana Dayo Yusuf kwa taarifa hizo za michezo na ujumbe wa watazamaji. Kongamano kubwa kuhusu madeni limefanyika hapa London wiki hii, huku shirika la fedha duniani IMF likionya kwa Afrika inakabiliwa na mzigo mkubwa wa madeni. China sasa inaibuka kwa nchi iliyo na uwezo mkubwa wa kutoa madeni, huku ikizikopesha serikali za mataifa ya Afrika mabilioni ya dola. Hali hiyo imemchochea msanii wa Kenya Michael Soi kuandaa michoro chungu nzima kwa jina China Loves Africa, yani China inaipenda Afrika. Michoro hiyo 75 inahoji nafasi ya Uchina barani Afrika. Tulikutana naye mjini Nairobi.
Kazi hii nimeifanya kutokana na mazungumzo ambayo nimefanya na watu kuhusu uhusiano huu wa China na nchi za Kiafrika na kama uhusiano huu una manufaa yoyote kwa watu ambao wanaishi katika bara la Afrika. Well, kazi hiyo ni inaonyesha watu wana vitambi, ni viongozi wa Afrika ambao inaonekana kwa katika uhusiano huu wa China na Afrika kuwa hao ndio watu ambao wanafaidika na uhusiano huu kwa ukubwa.
Kulingana na ukiangalia body size zao, miili yao na maumbile yao, ni watu wameshiba, ni watu ambao hawana shida hata kidogo. Ni kama kuangalia mbele, na mchoro huo unajaribu kuonyesha kwamba itakafika mwaka wa 2030 maybe probably China watakuwa pia na kiti katika African Union ama Umoja wa Afrika, kwa sababu wanawekeza pesa nyingi sana hapa, na ukiangalia pia mambo ya uhamiaji, pia kuna wahamiaji wengi sana wametoka China ambao wanaishi katika miji katika bara la Afrika. Uhusiano baina ya China na Afrika umeegemea upande mmoja, na sio siri. Huwezi kosa watu wa kukukosoa, na kile ninajaribu kuambia watu katika kazi hii ninayofanya sio ni kazi ambayo inatokana na mazungumzo ambayo ninafanya na watu kuhusu kile wanafikiria China inataka katika bara la Afrika na nani anafaidika kabisa, kwa sababu utakuta kuna sehemu zingine ambazo utakuta madereva wa Kichina wakiendesha malori, wakiendesha wheelbarrows, na hizi ni kazi ambazo zinaweza kufanywa na watu wa kunufaisha watu ambapo wanaishi katika sehemu reli hizi na mabarabara haya yanapitia.
Na sasa basi tutupie macho ukurasa wetu wa internet ambapo hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na vile vile video, na matangazo yetu ya Dira ya Dunia haya utayapata kwenye mtandao wetu huo. Na kabla ya kukamilisha matangazo yetu kwa mukhtasar, taarifa kuu usiku huu. Polisi wa California nchini Marekani wamemtaja mtu aliyewaua watu 12 katika baa nje ya mji wa Los Angeles kuwa ni Ian David Long mwenye umri wa miaka 28. Ni mwanajeshi wa zamani wa kikosi cha wanamaji. Inaaminiwa kwamba baadaye alijiua mwenyewe. Viongozi wa Pakistan wamekanusha madai kwamba Asia Bibi aliyeondolewa hukumu ya kifo na mahakama ya juu zaidi nchini humo ameachiwa kuondoka nchini. Waislamu wenye msimamo mkali walipinga vikali kuondolewa hukumu aliopewa. Inaarifiwa kuwa nchi kadhaa zimejitolea kumpa hifadhi. Na hatimaye leo ni siku maalum ya kusherehekea watu mbalimbali waliovunja rekodi ya dunia, yani Guinness. Miongoni mwao angalia huyo aliyeruka kwa mbali zaidi kwa kutumia kiti cha walemavu huko Marekani. Huo ni urefu wa mita 21, usione maskhara. Mchezaji wa mpira wa kikapu Bull Bullard wa timu ya Harlem aliurusha mpira kinyume nyume kutoka mita 17.71 na kuulenga kwenye kikapu, huku naye kibiringita kabla hajaurusha. Vipaji vya ziada hivyo.
Wengine pia wanaambiwa kwamba inahatarisha maisha, msende huko mkaanza kujaribu kuvunja rekodi huko ukihatarisha maisha yako mwenyewe.
Tujaribu. We yako ipi? Rekodi yako ipi?
Rekodi yangu labda kuimba. Tukutane basi kule katika maeneo ya nyimbo tushindane huko.
Sio sauti ya mchezo. Kwa habari hizo hatuna cha ziada.
Na mimi naitwa Dayo Yusuf, sikose kuungana nasi kesho inshallah sana wakati kama wa leo.
Mimi ni Zuhura Yunus kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya na watakieni nyote mlale unono.